Hujambo mpendwa mtazamaji wa First TV TZ. Karibu katika kipindi kingine bomba kabisa, kipindi kinachopendwa na watu wengi, ni kipindi cha Mastori ya Ramafinya. Kama kawa, kama dawa. Unataka kujua ilikuwaje? Tusikilize simulizi ambayo ni kali tena ya kusisimua, ni ambayo inatokea katika jamii zetu ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ninachokusihi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi hii ndani ya First TV TZ. Na katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi bomba kabisa cha Mastori ya Ramafinya. Na leo nitakuletea simulizi kali kabisa, na hiyo simulizi ni ya ukweli, ni ya binti mmoja aliyefunga ndoa na baba yake mzazi. Hii ni ajabu, ama kweli duniani kuna vioja vingi sana. Ukitaka kujua simulizi hii, fuatana nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii hadi mwisho wa simulizi hii. Utakuwa nami Dorcas Elisha. Karibu kwa kusikiliza. Na kuletea simulizi inayohusu kwamba niliolewa na baba. Na hapa anaeleza Paula. Naitwa Paula Danish, ni msichana mwenye umri wa miaka 23. Nimesoma hadi kidato cha 4. Kisha nikachukua kozi ya kompyuta. Mimi nimelelewa na mzazi mmoja tu, yaani mama yangu. Baba yangu mimi sikuwahi kumuona. Nilimuuliza mama, akaniambia baba yangu alishafariki. Na aliniambia baba yangu alifariki kipindi nikiwa mtoto wa mwaka mmoja. Basi nimeishi nikijua baba yangu amefariki. Hivyo nililelewa na mama yangu nikiwa mtoto wa pekee. Mama yangu alikuwa akiishi peke yake bila mume. Alikuwa akijishughulisha na kazi ya baa na baadaye alifungua saluni ya kike. Nilipojaribu kumuuliza juu ya ndugu wa baba yangu, mama alinijibu hata hawafahamu, walikuwa hawajapelekana kwa ndugu zao, kwani walikuwa hawajaoana rasmi. Paula anaendelea kwa kusema, kwa hiyo sikumjua ndugu yoyote wa baba. Na kipindi baba anafariki, mama anadai alikuwa anaishi Kakola huko Kahama. Hivyo mama alihama huko Kahama na kuhamia Mbeya, ambako ndiko anaishi mpaka sasa. Mimi nilihama huko Mbeya na kuhamia Morogoro baada ya kukorofishana na mama. Tulikorofishana sana, na kilichosababisha tukakorofishana ni tabia ya mama. Mama yangu alikuwa na tabia sio nzuri. Alikuwa ni mama anayechanganya sana wanaume. Ilifika hadi alikuwa anagombanisha wanaume. Nilijaribu kumsihi mama asifanye hivi, ila mama akawa hanisikilizi. Kitendo kilichonifanya mpaka nikaondoka ni pale mama aliponiingilia kwa mpenzi wangu. Ninapoongea hivyo utakuwa unanielewa. Yaani mama alichukua namba za mpenzi wangu, yaani mkwe wake, kisha akaanza kumtongoza akiwa ni kijana mdogo mno kwake. Ila mama alikuwa anapenda sana vijana wadogo. Nilipogundua amenizunguka kwa mpenzi wangu, niliumia sana. Sikusimuliwa mtu, kwani niliwakuta live chumbani kwa mama wanafanya yao. Kipindi hicho nilikuwa nimesafiri kama siku mbili hivi. Kwa hiyo siku narudi sikumtaarifu mtu. Nilirudi kimya kimya. Ilikuwa ni mchana kweupe. Nilipofika nyumbani nikawakuta ndani. Kwa bahati nzuri hawakufunga mlango wa chumbani. Nami kama machale tu yalinicheza, yaani nilihisi jambo. Nilinyata nikasukuma mlango. Nilichokishuhudia nusu anizimie. Mama yangu mzazi anafanya mapenzi na mpenzi wangu. Waliponiona nimeingia wakajifanya kushtuka na kurushana pembeni. Nilisimama nikawatazama, kisha nikatoka humo chumbani. Nikaenda chumbani kwangu, nikafungasha kila kilicho changu, nikaondoka hapo kwa mama. Nikaenda kwa rafiki yangu tulikokuwa tunasoma naye kompyuta. Nilipofika sikumsimulia huyo rafiki yangu, ingawa alitaka kujua sababu, maana nilifika hapo huku nalia. Nilimdanganya nimekorofishana na mama kwa mambo mengine. Rafiki yangu hakushangaa sana, kwani anamfahamu mama yangu ni mtata. Siku hiyo usiku wake mpenzi wangu huyo Salimu alinitumia SMS ya kuniomba radhi.
Eti ananiambia mama alinishawishi sana na alimpa fedha hivyo akateleza. Mimi sikumjibu SMS yake bali nilimweka blacklist namba yake. Sikutaka hata kumuona. Ni kijana mbaya sana, yaani kula kuku na mayai yake. Nilimuona mama hana maana kwangu. Nilikaa hapo kwa rafiki yangu kwa muda wa wiki moja. Kisha nikaamua kuondoka hapo Mbeya nikaenda Morogoro. Nako nilifikia kwao na rafiki yangu mwingine aitwaye Sara. Huyo naye nilisoma naye sekondari huko Mbeya, ila yeye kwao ni Morogoro. Alikuwa anaishi kwa mjomba wake huko Mbeya kwa ajili ya masomo. Alipomaliza masomo akarudi kwao Morogoro na tukiendelea kuwasiliana. Paula anaendelea kwa kusema, nilipofika Morogoro nilikaa kwa muda wa wiki 3, ndipo nikapata kazi katika stationari moja kubwa hapo mjini Morogoro. Nilianza kazi kwa bidii na baada ya miezi 6 nilihama kwao na rafiki yangu, nikahamia kwangu. Niliamua kupanga chumba na kuanza kujitegemea, ila niliendelea kuwatembelea nyumbani kwao na rafiki yangu, kwani hapo ndio niligeuza ndio nyumbani kwetu. Wazazi wa Sara waliniona kama mtoto wao na walitokea kunipenda sana. Paula anaendelea kwa kusema, siku moja nikiwa kazini alikuja mwanaume mmoja wa makamo hivi. Alionekana ana miaka kama 40 hivi. Alikuwa ni mtu alionekana ana pesa, pia ni mtu anayependa ujana. Nilimuona hivyo kutokana na alivyovaa. Alikuwa amevaa suruali ya jeans na t-shirt. Vilimkaa vizuri sana, hasa kutokana na mwili wake ulivyokuwa. Paula anaendelea kwa kusema, alikuwa amenyoa vizuri nywele na ndevu zake alizinyoa kwa mtindo wa O. Kiufupi alikuwa ni mzuri. Huyo mwanaume alifika kisha akanisalimia, nami nikamsalimia shikamoo. Hakuitikia neno marahaba, bali alisema huku akitabasamu.
Asante.
Nilimkaribisha kisha nikamuuliza nimsaidie nini. Alinikabidhi bahasha iliyokuwa na dokumenti kadhaa. Nilizitoa kisha akanipa maelekezo. Nilianza kuifanya kazi yake huku amekaa pembeni yangu akinielekeza anavyotaka. Harufu ya perfume yake ilikuwa nzuri, nilivutiwa nayo. Nilimaliza kuifanya kazi yake kisha akanikabidhi noti ya shilingi 10,000. Kazi yake ilikuwa inagharimu shilingi 4,000. Nilichukua ile pesa kisha nikatoa chenchi kwenye drawer ili nimrudishie. Nilipompa chenchi akaikataa na kuniambia hiyo nitakunywa maji. Nilimshukuru kisha nikaiweka kwenye mkoba wangu, kwani hiyo ilikuwa sio mahesabu ya ofisi. Wakati anainuka ili aondoke, alinitazama usoni huku akitabasamu, nami nilijikuta na tabasamu tu, ila sikuelewa kwa nini ametabasamu.
Naomba namba yako, nimependa huduma yako.
Aliniambia hayo maneno, nami sikusita. Nilimpa namba yangu kisha akanibibu, nami nikapata namba yake. Nilimtajia jina langu naye akanitajia jina lake. Paula anaendelea kwa kusema, baada ya kupeana namba kisha yeye akaondoka, nami nikaendelea na kazi zangu. Zilipita kama siku 3, ndipo siku hiyo majira ya saa 1 usiku mara simu yangu ikaita. Nilipoiangalia alikuwa ni huyo mbaba, yaani Dani. Nilipokea kisha tukaanza kuongea. Aliniuliza kama bado niko ofisini. Nikamjibu ndio. Akaniambia nimsubiri anakuja. Nikamwambia sawa. Hapo mimi nilijua analeta kazi. Basi ilipofika saa 2:30 usiku nikaona mbona haji na sie tunafunga saa 3 kamili. Ndipo nikamtumia SMS kumuuliza kama anakuja au ameahirisha. Akajibu baada ya dakika 10 atafika. Basi nikamsubiri. Kweli baada ya dakika 10 akawa amefika. Nilisimama nikamsogelea kusikia kama ameleta kazi. Akaniambia leo hajaleta kazi, bali amenifuata ili anipeleke nyumbani. Nilishangaa kidogo kusikia maneno hayo. Sikutegemea kama angeniambia hivyo. Ilibidi nimuulize, unataka kunipeleka nyumbani kwa nini? Nilinyamaza kama sekunde kadhaa na tafakari. Kabla sijasema kitu akaniambia.
Okay, we Paula, maliza kazi zako utanikuta nje hapo kwenye gari.
Nilipotazama nje nikaona kuna gari kali limepaki nje. Ilikuwa ni Pajero ya kisasa. Nilitazama kisha nikajikuta namtazama yeye chini hadi juu. Sio siri, alifanana na hilo gari, kwani alikuwa amepiga suti ya maana, chini kiatu kikali, amenyoa vizuri, sura imeng'aa. Kiukweli huyo baba alikuwa vizuri. Nilimwitikia kwa kichwa kuonesha nimekubali. Nilimtazama anavyotembea hadi kwenye gari lake. Aliingia akakaa kunisubiri. Kumbe wakati tunajadiliana hivyo, Rashidi mfanyakazi mwenzangu alikuwa anatusikiliza. Alinitazama akaniambia, Paula, sugar daddy amekuelewa? Nilimwangalia Rashidi kisha nikamwambia, usihisi hayo, huyo baba ni mteja wetu tu. Rashidi akacheka kisha akaniambia, haya bwana, ni mteja wetu. Kwa kuwa muda wa kufunga ulikuwa umefika, tukafunga ofisi. Kisha nikaagana na Rashidi, nami nikaenda hadi kwenye gari la Mr. Dani. Nilipofika nikamkuta anaperuzi simu yake. Aliponiona akashuka kisha akanifungulia mlango wa mbele wa upande wa pili. Niliingia ndani ya bunge la gari. Sio siri, gari ilikuwa nzuri, ka TV kadogo, ndani harufu nzuri. Kisha naye akapanda ndani ya gari, akawasha gari kisha tukaondoka. Na gari lake likaelekea katikati ya mji. Nilishangaa mbona hajaniuliza ninapoishi. Mimi nilikuwa nimepanga maeneo ya majengo, ila nilitulia maana gari ilikuwa kama inaelekea ninapoishi. Mara gari ikakata kona nyingine tofauti na maeneo ninayoishi mimi. Ikabidi nimwambie, mimi naishi majengo ya chini, ungekata mkono wa kulia. Paula anaendelea kwa kusema, alinitazama kisha akaniambia.
Kumbe unaishi majengo ya chini? Usihofu, nitakupeleka, ila twende kwanza huku kisha nitakupeleka kwako, sawa?
Nilishtuka kidogo, ilibidi nimuulize, kwani tunaenda wapi?
Usiwe na wasiwasi, inabidi tukale chakula kwanza.
Nilibaki kimya nikitabasamu tu, nikiona huenda huyu baba kaamua kunikirimu. Mara gari ikaenda ikapaki nje ya hoteli ya kifahari. Baada ya kupaki alishuka, kisha akanifungulia na mimi mlango. Mara tukatembea kuingia ndani ya hiyo hoteli. Nilijiangalia nikajiona sijavaa nguo za mtoko. Si unajua tena maeneo kama hayo yana nguo zake. Tuliingia humo hotelini kisha tukaenda kukaa katika meza. Si unajua tena hoteli za kifahari ni mwendo wa kujaza menu tu. Alichagua anachokula kisha akanisogezea na mimi nichague. Nami nilichagua chakula ninachopenda. Nilichagua chipsi kuku. Si mnajua tena watoto wa kike ndio vyakula vyetu. Mara vyakula na vinywaji vikaletwa. Tukaanza kula huku tukiburudishwa na mziki uliokuwa ukipigwa live na wasanii. Ulikuwa ni mziki fulani hivi laini. Baada ya chakula tulitoka, kisha tukaingia ndani ya gari. Ndipo akanipeleka mpaka nyumbani kwangu. Kabla sijashuka kwenye gari akaniita jina Paula, akanikabidhi shilingi 100,000.
Hii pesa utanunua vocha.
Nilipokea hiyo laki kisha nikamshukuru na nikashuka ndani ya gari. Niliagana naye kisha nikaingia nyumbani kwangu. Siku hiyo sikuwa na kazi ya kupika, kwani nilisha nimekula hotelini. Nilioga kisha nikaenda kulala. Paula anaendelea kwa kusema, wakati nikiwa kitandani nimelala, mara ikaingia SMS ya Dani akinitakia usiku mwema, nami nikamjibu nawe pia. Nilianza kuwaza juu ya huyu baba, mbona ananifanyia ukarimu huu, anataka nini? Sikuhisi kama ananitaka mapenzi, ila nilihisi kwa mbali, kwa kuwa kuna kipindi alinitazama jicho fulani linalotoa tafsiri fulani, ila inawezekana kweli, maana amenizidi umri. Nikaachana na hayo mawazo, nikasinzia zangu. Paula anaendelea kwa kusema, ilipita wiki nzima bila kuonana na Dani wala kuwasiliana naye. Nilipojaribu kumpigia simu ikawa haipatikani. Nilijiuliza kwa Kwa nini amekuwa hivyo? Sikujali sana, niliona labda ana mambo yake. Ilikuwa ni Jumapili moja nikiwa nyumbani kwangu. Jumapili huwa siendi kazini, hivyo nilikuwa nyumbani nafanya usafi. Niliamka nikafua, kisha nikaanza kufanya usafi wa nyumba. Wakati nikiendelea kufanya usafi, mara simu yangu ikaita. Nilipoiangalia nikamkuta ni Dani ananipigia. Nilipokea, akaniambia yupo nje. Haraka haraka nilitoka nje, nikamkuta Dani ndani ya gari lake. Sio siri, nilifurahi kumuona. Tulisalimiana kisha akashuka, nikamkaribisha nyumbani kwangu. Nilikuwa nimepanga chumba tu na nilikuwa na kitanda na godoro. Nilikuwa bado najikongoja. Nilimtolea kiti changu cha plastiki akakaa nje, nami nilikaa, tukaanza kuongea. Dani aliniambia nivae ili twende sehemu. Nilimuomba nioge kwanza, kwani nilikuwa sijaoga. Alinikubalia, nilioga kisha nikavaa vizuri, nikapendeza. Unajua msikilizaji, hata kama hujui kusoma hata picha, nilihisi tu Dani ananitaka, nami nilijikuta nimeshampenda. Nakumbuka baada ya kutendwa na yule mpenzi wangu kijana, niliapa kutopenda tena kijana, bora nipate mtu mzima, kwani wao wana heshima na mapenzi. Kwa hiyo kwa Dani ni sehemu sahihi, sitojivunga. Paula anaendelea kwa kusema, tulitoka na Dani hapo nyumbani hadi katika eneo moja lenye mtaa uliotulia. Ni eneo wanaoishi watu wenye pesa. Gari ilifika ikasimama katika nyumba moja nzuri. Ilikuwa ni nyumba ya kisasa iliyozungushiwa fence na ina geti. Yeye alishuka kisha akaenda kufungua geti lililokuwa limefungwa kwa nje. Alipofungua kisha akarudi ndani ya gari, akaendesha kuingia ndani. Mimi nikahisi hapo ndio kwake, lakini panaonekana pametulia sana. Du, hiyo ni kali. Mimi sina cha kuongezea tena. Je, ungekuwa wewe ni mwanaume ungefanya nini? Na wewe mwanamke ungekuwa ndio huyu dada mzuri mrembo, ungefanya nini? Na kati ya hawa wawili nani mwenye makosa, baba au mtoto? Fanya kucomment, kulike, kushare ili na wengine wapate kisa hiki katika First TV TZ na katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Mastori ya Ramafingo. Tukutane katika kipindi kingine. Kwa niaba ya producer wangu Ramadhani Simbili pamoja na director wangu Chris Uwezo, bila kumsahau mkurugenzi wa First TV TZ, ulikuwa nami Dorcas Elisha aka Dora. Kwa heri.